Jumamosi ile. Sasa katika ile kukaa wiki nzima ile, mimi nikasema da, ngoja huyu nikamwangalie Ngulego vipi vile vidonda vyake.
Eh. Eh.
Kasema huyu ngoja nikamwangalie. Basi ile Jumamosi ikapita, Jumapili mi asubuhi asubuhi
Eh. Eh.
nikaenda zangu Guguletu, kapita vile vile mpaka Guguletu. Kenda Guguletu tafuta Ngulego, tafuta Ngulego, naambia Ngulego ageko ng'apa mani atumboni le Guguletu.
Mhm.
Ananambia yule yule ndutu yule, i one week mani abonekani ng'apa Ngulego.
Mm. Mm.
Ashala ng'api mani abonekani ng'apa mani akabuye ng'apa isekaya andiazi kwabo mani.
Mm.
Anambia mimi hatujui kwao, lakini hapa hajakuja.
Hajakuja.
Na mtoto mdogo mjomba anakuwa kuwa anaitwa Maputi.
Mm.
Akienda shule lazima alikuwa ananipitia geto, mimi nampa hela ya shule randi 2 randi 3.
Mm.
Nikamwita Maputi za ng'apa man.
Mm.
Hey rasta unanibiza, anambia ni kubiza iza ng'apa. Nyaza man wena wamfuna Ngulego man. Niamba kumbiza mimi.
Mm.
Nimbonile. Kumbe vile anavyocheza mle mtaani ananiambia mimi najua wewe unamtaka Ngulego, mimi nimemuona.
Mm.
Nikamwambia kambizo Maputi. Akaenda ndakamtafuta huko, akaenda kamuona NY8 huko.
Mm.
Hizo zote ni nyumba anazopenda kukaa kuvuta batani.
Kunywa. Mm.
Yeye mvutaji sana wa batani.
Mm.
Maputi akaenda kambiza ubraza anko wake.
Mm.
Ubraza Ngulego yabizwa na urasta yuko na pasekaya. Urasta yuko na akaja mpaka pale home. Ukona uchomi? Nikamwambia nikuona ngapa man. Ubuye ubanqesha ubuye ngapa. Ananiambia umekuja hapa saa ngapi? Nikamwambia ubuye ngapa ekseni man. Ekseni ubuye ngapa asubuhi tu. Umbonile Ubunju man, uyateta na Ubunju. Nikamwambia nimbonile andiambilo Woodstock man, niambile Woodstock. Awambile Woodstock, Ubunju yuko na? Nikamwambia yuko na grand. Kaingia ndani, nimekaa uani. Mara akatoka, akaenda zake nje. Akarudi tena. Mimi namwangalia tunamsikilizia yeye.
Yeah.
Maana kwanza katoka ndani. Akarudi tena ndani. Akatoka tena. Kurudi akarudi na mabatani madonge yale ya kuvuta. Nafuna kuchaya urasima. So ipilisi hazibonekani hapa. Anambia vidonge havionekani hapa, ndio maana ulikuwa unaniona natoka naenda natoka narudi tena. But nizifume yela man, yuko na mtu anazo zo ipilisi. Karudi na vidonge kibao mkononi. Naambia uzazichaya zonge man, anambia antichai zonge nitazichaya zisiri tu.
Mm.
Basi kakaa ndani mule kasaga katika karatasi la sigara lile. Kenda kapasua ile bottle kopu, mdomo wa chupa ule.
Mm.
Kaja katengeneza vizuri mle ndani anavuta. Kaanza kuvuta, kaanza kuvuta. Mara nasikia watu nje. We, yuko na ngapa Ngulego man. Anaulizwa yule Sister Ndutu.
Mm.
Sasa Sister Ndutu kabaki kimya.
Mm.
Wamekuja kama masela watatu nje. Ngulego yuko na ngapa, kangena ngapa. Yule Sister Ndutu kabaki kimya. Namuuliza Ngulego, huyo mamela babandu man, baya kubuza wena panze. Naambia ikaka lo man, ni warobile ipilisi man. Zipilisi azikona ngapa, so babo banazo mina ni warobile man. Anaambia mimi nimewarobu au nimeshawakaba, nimechukua ya madonge. Naambia Ngulego na utini. Naambia mimi najenza ikaka tu. Andiazi nzafela ngoko au mora man. Anaambia mimi sijui nitakufa leo au kesho si. Basi wale masela pale nje tumekaa ndani, anaambia awangeni pa nchini.
Anaambia hawa waingii ndani kwa sababu wanajua akiingia tu mundani wanajua tayari
Timbwili imeanza.
timbwili itaanza humu ndani. Anambia hawangeni mani wazateta panze mani hawangeni. Anambia hao wataongea hapo hapo nje, hawaingii ndani. Basi masela akaongea sana nje pale kikosa, yeye huku ndani anavuta tu. Mimi nikatoka pale nje nikaenda dukani kununua sigara. Natoka nje na wakuta wale masela wamekaa kama watatu na wengine wameongezeka. Alafu akaja naye na mshikaji wake Ngulego naye. Mimi natoka ndani nauliza urasta yuko na Ngulego ngapo panza. Na yule mshikaji wake anauliza, anambia yuko na mani ya chai pilisi. Kaka mani abuepa NY9 man. Atupointile gani mani atate mapilisi. Yonge atatile. Anambia huyu katuonyesha bunduki, katuwekea bunduki, kachukua vidonge vyote huyu. Sasa yule mshikaji wake Ngulego yule ndo anambia urasta man. Mkelele Ngulego man, awanyike pilisi man. Kan man wa chai na. Anambia mwambie Ngulego awape vidonge kidogo nao wavute. Nikamwambia wewe na uyawe uzamkelela wewe na Ngulego awanyike. Anambia mimi na ndi mkelele Ngulego ama melangi man. Anambia mimi siwezi kumwambia Ngulego asikii. Yaani hawezi kunisikili. Mimi nikaenda zangu dukani nikanunua sigara.
Unisikiliza.
Babu Sefu mtu mwenye bunduki au sio bwana? Yaani ukimwangalia tu hivi unajua huyu ana bunduki. Yaani kwa ile reaction yake ya maneno anayotoa, yani anajiamini.
Anajiamini yani.
Basi mimi kurudi naingia ndani nawasha sigara navuta. Ngulego anambia bakona panze, nikamwambia bakona, anambia niamba panze. Uko na ubani? Nikamwambia yuko na uboi panze. Yuko na uboi eh. Basi unaambia Ngulego akatoka mle ndani mpaka nje. Kutoka Ngulego na mimi natoka. Mkuta katoka nje. Nina mnyafuna ndoni hapa pesekaya. Mnyafuna ndoni ngapa man. Ngulego man tunyike pilisi nasi tunafuna kuchaya man. Anambia ikaka mundu nina. Nafuna kuchaya mina ndichaisi na ni wakelele ni afuna itupilisi amfuni kunyika man. Zongezo mzitate nina man. Kumbe aliwaomba vidonge vitatu. Wakashindwa ndo sababu ya kuwatolea bunduki.
Kumpa. Akashika mzigo wote.
Akachukua madonge yote yale.
Mzigo wote.
Sasa pale unapiga kelele nje, nikamwambia Ngulego indoni yaenza ndini. Anambia bandu anabai street man ya bandu anabai nyinyi. Anambia hao watoto wa mtaani tu hawa, watoto wadogo tu. Urasi baeke man kaka. Anambia rasi achana nao watoto hao. Nikamwambia Ngulego mimi nanizawanyika ipilisi hapa. Wewe na uchai ile kakulu hapa man. Naambia mimi wewe umeshavuta sana. Babu Sefu mpaka unamwambia mtu hiyo mimi nawapa vidonge. Yaani Ngulego yani hana la kufanya kwangu. Naambia funi man hizo zindo hapa street man. Bayateta kakulu. Bonile zose kaya bonge babantu bawachungile nina ngapa. Naambia mnaona watu hao wote wanaangalia ni nyinyi hapa mnavyopiga makelele. Mimi naingia ndani Ngulego naye anifuata. Ba, ba, ba. Ndoni urasta uanyikele. Naambia nikachukua vidonge vile kama 10. Ana vidonge karibia 50. Yaani ule uteja tu wa vidonge unaambia nikachukua vidonge 10 kama 15 hivi nikavifunga nikatoka navyo nje. Oya, izani majita nikawapa vile vidonge. Hey, ugrendi bongo mani urasta grand man. Lo Ngulego apambe yange mani ngondo yake isebenzi lo. Wanaanza kunambia Ngulego ana akili nzuri. Akili yake so nzuri eh.
Sio nzuri.
Wale watoto hao wanageuza wanakwenda zao. Narudi ndani kakaa chini yule Ngulego. Anambia urasi man mwenye anambia funi man hizo zindo Ngulego utini man wenza kaka. Anambia mimi naniagula man. Andinayo imali man ndiyafuna kuchaya niwenze kanjani. Anambia mimi naumwa sina hela. Sasa nitafanya nini? Wewe unibonile urasta niagula. Lo uchumi yangu naye agula. Kumbe hiyo siku ile tumepata hela kule, alivyorudi huku kaja kupiga na risasi na rafiki yake.
Yeye kampiga mwenzie risasi na yeye mwenzie kampiga risasi.
Za mapaja.
Da. Mimi nimeingia ndani mule na nimetulia na mimi natengeneza unga wangu, akaja yule sister Ndutu ndani. Urasta, ndia nangena pa injini, anaambia mimi naingia ndani, nikamwambia ngena sister, akaingia ndani. Sasa yeye yule Ndutu yule anamsemesha Ngulego. Anaambia Ngulego indoni we na ukudi man. Yaani kwa nini we ukui? Zozi ndo ziamba man. Uyabuya na babandu banyinzi ngapa man. Baiteta ikaka ngapa man. Indoni ya uambi paya ikaya la umzala wako. Anaambia kwa nini uendi pale nyumbani ulikozaliwa ukaenda ukapiga makelele?
Makelele.
Yule dada kaongea sana. Kaongea sana yule dada pale ndani. Nikamwambia Ngulego boni ile zozindu. Anaambia Urasi masambe pasekaya. Anaambia twenzetu kwetu. Mbwa mimi nikatoka naye nikamwambia Ndutu ndiamba ndiabuya. Urasta uyambile nalo. Upambe nanga. Anaambia wewe unaondoka na huyu ambaye hana akili. Nikamwambia ni abuya ngoko sister. Basi nikaondoka na yule. Kumbe mimi namtoa kimya namtoa pale kimya kimya Babu Sefu.
Kimya kimya.
Kweli tuko njiani tupiga story. Ah, bandona banyuma. Bafu na kuchaya babo tu mimi nandi na imali man. Nikamwambia Ngulego una hela unataka kiasi gani? Ah, andinayo imali Babu Sefu kumcheki vile alivyokuwa na vidonda usio bwana. Mimi nimekuja na vijisenti sinafanya kazi, nikampa shilingi 2000. Nikamwambia Ngulego tula man. Uyabona uinjured man bo tula wena. Basi nikaingia naye mpaka kwao ndani kwao. Tumekaa ndani mule navuta. Kaingia mshikaji wake. E bwana, na washikaji wengi wewe, alafu washikaji wote watu wa Masimba. Naingia mshikaji wake mmoja.
Namba tu hizo.
Namba chafu tupu. Kaingia mshikaji wake. Mimi sijawahi kumuona huyo mshikaji. Ana jicho moja kichaa. Sijui alimtoboa na kisu sijui vipi. Ngulego yuko na ambaye yuko hapa nchini, akaingia mpaka uani. Yule mshikaji napitana naye kila siku kule Gugu letu. Nikitoka zangu Haidaville Station napishana na kwa sababu ukimwangalia hivi macho tu nikimwangalia naona huyu mjita, huyu mchizi.
Unapishana juu kwa juu kama rafiki
Basi tuangaliana vya nda zetu. Na pia nda zake mimi nenda zangu. Ndio siku hiyo tukutana mle ndani mle. Ngulego kanjani mfwetu asikona mfwetu. Leo uchomi yako yule mshikaji namuuliza, huyu rafiki yako? Anambia lo brawa man, hayuko uchomi. Ukwirikwiri lo. Anaambia huyu si mkwirikwiri, yani foreigner tu.
Kweli forena.
Anaambia lo hayuko foreigner ngapa man. Angena ngapa kudala lo, angena hapa. Anaambia huyu sio foreigner hapa, hapa kaingia hapa mdogo. Aya kula ngapa lo mtu ma. Wafuna ndoni ngapa. Ngulego man. Mimi ndiye abuya ngapa naifuna igani man. Nafuna kuamba kurobwa ninayo imali. Yaani kaja kwa Ngulego anataka nini? Bunduki.
Bunduki.
Ambia weamba kurobu kupi man? Anambia niamba kurobu man, Belleville. Ah, anakwenda Belleville kurobu kukaba kwa wazungu.
Kukaba.
Ambia wenda urobu indoni? Ambia mimi nyamba man, namba kustili moto man. Yaani anakwenda kutaka kuiba gari huko anakokwenda. Ikona imoto, unayo customer afu na imoto. Anambia bakona ba customer bafuna imoto. Anao wateja wa kununua gari.
Gari.
Ngulego anambia urasi masambe songe man. Mimi nandi nayo imali. We na unyike 2000 man, andi nayo imali man masambe. Anambia mimi sasa twende ile Jumaa ile nilivyokuja kule weekend ile. Tuyabuya ngoko tuzabuya ngapa man. Indoni wamba maslamu, bayeke maslamu. Anambia ndo nini unaenda kwa Waislamu huko?
Kwa Mr.
Waache huko usende huko kwa Waislamu. Yeye ajui kwamba kule ndo kwa ndugu zangu. Babu Sefu. Mimi nimekaa nafikiria nikavuta unga pale Babu Sefu.
Kaambia namjita man, yukona ukastama, naambia yukona man, ngoko ngoko. Tuyamba na tuyabuya ngapa. Tunakwenda na tunarudi.
Narudi.
Ngulego anambia Masambe Rasta. Mambo Babu Seif kule kule kwao. Ule mshikaji kumbe ana washikaji zake wana golf Volkswagen. Tukaingia mtu tatu ndani ya golf. Ngulego mbele, mimi nyuma, na ule mshikaji ndo na drive mpaka Belleville. Bwana Babu Seif, kuna watu maprofessional wawizi. Sasa huyo mwamba yeye wizi wake wa magari tu, yani aibi kukaba wala nini kama Nguleo, yeye ni gari tu naambiwa.
Magari tu. Kweli magari tu.
Sasa tuna kitu bya mpaka Belleville. Fika Belleville kule da. Kila tumekwenda kwenye parking bado ku mapema. Anaambia hatubui pa igugu letu man tuyabuya na moto. Mimi siamini Babu Seif, niko nyuma, siti ya nyuma, nimetulia kama hivi. Kakaa yule mshikaji, kakaa Ngulego. Nachungulia pale mbele na wasikia wanapoongea mpaka Belleville. Kuna sehemu kuna mall, duka. Gari zimepaki paki kibao. Anaambia haipo grinding hapa. Niifuna imoto kangaga man. Ananionyesha gari, mimi nataka gari kama ile Ford Escort. Haifuna low customer haifuna low moto. Naomba tukaondoka tena. Tukazunguka mpaka inafika saa moja, 1:30, tukarudi pale pale tena mall. Basi Babu Seif yule mshikaji alitoka ndani ya gari tap, mkononi kashika kama bisibisi, lakini ile bisibisi iko kama ufunguo, alafu huku ina kidude cha kushikia huku. Kenda kachomeka kwenye ile gari kip, nasikia puf, kishavunja kufungua ile gari, alarm zaita, kafunga tena mlango, akakaa mle mle ndani ya gari, korokochoa korokochoa.
Zaita.
Ngulego anambia Ras, iza ngapa man, we na we are drive man. Mbonile mina and nayo ishanda nayo mnye uzanda, anambia sio niona mimi sina mikono na mkono mmoja. Mimi nikaingia katika ile golf.
Mm.
Yule mshikaji mara anapiga start Babu Seif, timu gari inapiga start. Huyo anatoka na ile gari, na mimi napiga start, tufuatana nyuma. Tutoka Babu Seif, tutoka mule mule kwa wazungu. Da! Mimi na mama roho inanidunda Babu Seif. Huyu ana bunduki Ngulego. Yaani mimi nikishakaa na yeye tunajua huyu haachi bunduki.
Mm.
Unaambia mpaka gugu letu na ile gari. Gari kaekwa uani, kaingizwa uani, ua wa mabati. Unajua sasa na ua wa mabati.
Mm.
Wanainua inua mabati yale, gari inaingia, alafu mabati yanawekwa tena. Wewe ukija unaona hapa hapafunguki, kumbe gari iko uani. Mshikaji yule tukakaa pale kwake usiku, wanakuja watu kama saa 5 hivi usiku. Hiyo saa 3 tu tuko kule, saa 5 wanakuja watu. Mjomba anambia ndaitengisa mimi, ndaitengisa ngoko ngoko, haya buye nga kweli watu hao. Kaipitia ile gari kuiangalia, ile dili yake sio yetu sisi. Ngulego anambia ndaitata imali man. Tushale pasekaya zaitata kanjani. Wewe utola kanjani imali ushale pasekaya. Anaambia umekaa nyumbani utaipata vipi hela? Basi wakauza ile gari, kuuza gari. Naambia Ngulego vipi sasa mimi narudi zangu Rylands. Anaambia uzale na hapa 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 ngoko man, next day ni mzaamba. Basi unaambia Babu Seif mimi nikalala pale pale kwa ule msela na Ngulego. Lakini usiku sikulala. Ule usiku sikulala pale ndani, unaambiwa Babu Seif.
Ukulala.
Hao machizi wanapoingia ndani, ule mshikaji tayari anaye hela, usiku kucha anavuta mabatani pale.
Ana hela.
Vuta kinoma noma. Mimi nimechukua duveti ile, nimekaa kitandani kimya. Wanaongea wao tu wakosa mle ndani. Wanaonyeshana mabastola tu, kila mtu mwamba. Babu Seif huyu katoa yake uboni ile ya mloma.
Mm. Mm.
Naitata pale pa Pabatu bamshope, yani kaichukua kwa wazungu. Huyu anaongea hivi basi unaambia wacheki wale majita pale. Wote Babu Seif nakutana nao mitaani, lakini mimi nawachukulia watu wa kawaida.
Watu wa kawaida, kumbe ni chafu tatu.
Kumbe zote chafu zinavyokutana nazo. Wote chafu. Na wao wakiniona mimi wanajua huyu. Unajua Babu Seif ukiwa na tabia fulani za kigangsta, wao wanakuona na wewe una wao. Yaani ukipishana naye kama vile tupishane huyu mimi mtu wa kufanya maovu na mtu mwenzangu wa kufanya maovu. Tukipishana hivi ujue ukiangaliana yeye anajuana, huyu mwizi.
Mnajuana. Mchawi kwa mchawi anajuana.
Basi yule masela mimi nimelala kitandani na Ngulego, lo uchomi yako, anambia lo brother man. Ni amtrust kakulu man lo mtu. Yaani ananiamini kinoma no?
Noma.
Haiko idili man, mtunyikela imisheni man, tutate imali man. Yaani wale masela sasa wanang'ang'ania bwana huyu hana mipango yote, tupate hela. Ngulego ambia lo asebenza man, asebenza kwa maslamu. Wewe sebenza kwa maslamu ya. Imaslamu akona imali nyingi bana, ananiambia mimi Waislamu wana hela nyingi. Fanya mpango huko kwa Waislamu wana hela nyingi. Kaa watu wanavuta tu madonga, wameagiza pombe nini wanakunywa. Mimi sijamuuliza yule Ngulego kuhusiana na hela ile ya gari wala ni wao wanakunywa tu sherehe, ndo vitu walivyokuwa wanavyokosa watu wa kupenda sherehe tu.
Wale.
Mpaka asubuhi. Asubuhi naambia Ngulego mimi ndiamba. Iko na imali man, anaweza kunyika lo mjita. Umlinde ngapa man. Anaambia yule mtizi anayo hela atakupa. Msubiri. Kweli unaambia Babu Seif nikamsubiri mpaka saa moja moja huyu kaja. Kuja saa moja anakuja na gari nyingine Babu Seif. Golf TDI. Tusaidia kufungua mlango, anaingiza ile gari pale ndani. Tunafunga tena na miti ile tunaititia mbao zile, weka vizuri gari iko ndani. Nikamcheki yule kichaa. Ngulego anambia mboni ile lo mjita. He, mbeke lo mjita. Wewe na uniboni ile mimi na umjita lo ikaka ya mtu. Anambia wewe unaniona mimi mchizi? Huyo ndo mavi. Yaani huyo ndo afai.
Afai.
Robbery, mada, kastoleni. Yaani yeye ni ukabaji wa kutumia silaha, uporaji wa magari. Yaani yeye ndo staili za huyu mshikaji.
Kweli zake.
Naomba kurudi ile asubuhi. Nitamkumbuka jina lake siku moja. Ngulego ambia uchomi yangu ambile man, ubongo mani ambile man. Haiko na imali ni mnyike. Kana nigia shilingi 7,000. Natia mfukoni 7,000 ile. Naambia ushalape, naambia inshallah Islands. We na mani ubongo mani. Tata imisheni ubuye ng'ang'a hapa man, tutate imali for maslamu man. Ananiambia fanya mipango yote uje nayo hapa, si tuchukue hela kwa Waislamu.
Waislamu
Naona da hawajomba hawa.
wanataka kunipeleka pabaya hao.
Yaani hawajomba da. Ngulego kila ninavyokaa naye ndo nazidi kuona watu wabaya, yaani nazidi kuingia katika familia mbaya.
Watu wabaya hao.
Mi Babu Seif namwacha ule Ngulego naondoka. Nikaja zangu mpaka NY11, nikaingia ndani nikajimwagia maji. Nikaona leo siwezi kuondoka hapa, mama yule kuamka, nikampa shilingi 3,000. Umbeke banzi, umbeke bapi Ngulego? Maana anauliza umemwacha wapi Ngulego? Nikamwambia nimemwacha NY 14 man. Umbeke NY 14, nikamwambia eh. Anambia ya. Mtanangu man, ndiyakukelela man, andifuni wena uhambe na Ngulego man. Ngulego hayupo grand Ngulego man. Yaani nakwambia mwanangu, mimi sitaki utembee na Ngulego. Kaambia mama nikumamela man, nikumamela kakulu. Ndiambile ngoko, wambile wapi wewe? Ubunju naambia one week yani mbonile Ubunju man. Tomorrow man ambile umchongile Ubunju Woodstock. Yule mama anambia kesho nenda ukamwangalie Bunju Woodstock. Da. Mama nikasema nende Woodstock. Basi mimi nikaenda zangu Rylands. Yeah.
Rylands nikatulia siku sasa, kama badala ya kufanya kazi kama siku tatu, nikatoka nikaenda Esron. Kwenda Esron nakutana na Bunju. Nakutana na Bunju na mshikaji anaitwa Cobra.
Mm.
Kuna mshikaji mmoja hapa sasa hivi kadata anaitwa Dogi. Yupo kwao, sijui yuko Mbagala, sijui Mbagala gani. Sasa hivi kama crazy. Nakutana na Dogi. Dogi vipi? Ah, mwanao yupo hapo bwana. Nani? Bunju yupo. Ah, mimi nikaenda mpaka kwenye geto lao, geto la kina Dogi wale, namkuta Bunju na Cobra.
Mm.
Ah, vipi? Nakuta wanavuta unga tu. Vuta unga, vuta unga. Kumbe Bunju kule Woodstock nako kisha pigana na mtu mmoja anaitwa Mwameja.
Mm.
Mtoto wa Kibongo, Mbongo naye Mwameja. Wamepigana mavisu.
Mm.
Sasa kaondoka kule Woodstock kaja Esron ndo nakutana naye hapa. Ah, vipi? Ah, Ras Kadjole bwana. Jana huko mimi nimezipiga ile mbaya na Mwameja. Naambia unazipiga naye wa nini? Mimi nina rosto rafiki yangu, alafu yeye pusha anauza madawa. Hataki kunigea mimi yeye, hataki kunigea unga. Nimepigana naye ile mbaya visu. Siona humu kanikata visu na mimi nimemtoboa na visu.
Mm.
Ah, naambia Bunju ndugu yangu maisha gani hayo? Cobra yule anambia Ras Kadjole, ah, wewe si unajua bwana. Nikamwambia poa. Sasa mimi nimekaa ndani navuta, Cobra na Bunju wakatoka. Kuna sehemu kuna Pick n Pay supermarket. Kumbe walivyotoka pale yule Cobra na Bunju wametoka, mimi sijui, hao wakaenda zao. Unatoka Pick n Pay ya Esron unakuta station ya train. Barabara moja. Kuna choo cha public, hicho choo mimi nilikuwa natumia sana nikiwepo kwenye misere yangu na kwenda kuvuta mle ndani. Naingia chooni natoka ya unga.
Navuta.
Da. Sasa yule Bunju alipotoka na Cobra, wewe bwana, si twenda kununua matunda. Nikamwambia poa. Walipotoka kwenda kununua matunda Babu Sefu, kumbe huko huko si wameenda wamemkuta mtu wamemtamani.
Mm.
Saa nne nne tu unaambiwa huko huko kaanza kukabana. Cobra yule akatoa bunduki, kutoa bunduki Kaladi naye katoa bunduki. Wanafukuzana sasa kwenda station na treni inakuja. Yaani yule Kaladi kishaona treni yaja na hao wametaka kumkaba. Sasa wanamfukuza, anakimbilia kule station ya treni.
Mm.
Anaingia kwenye tobo la chini, anatokeza kwa ndani, Cobra anampiga bunduki kule kule, anampelekea bastola. Huyo Cobra naye kidogo naye kenda kama matukio, yani ukichunguza sana unaweza kuona huyu mtu kama hana akili timamu au kishajichukulia hapa South Africa kama kwao.
Chizi. Kwao. Mm.
Bunju anageuka hivi nyuma, anaiona gari ya polisi.
Polisi.
Unaambia yeye akaingia katika tobo lile lile kama anaenda station. Akatokea upande wa pili. Cobra hiyo ndo anarukiwa hiyo. Nimekaa geto namsikia Bunju huyu kaingia, Ras Kadjole vipi? Eh bwana, mimi nadhani Cobra karukiwa huko. Vipi? Ah, si tumekwenda kumkuta boya huko teja. Kataka tukabe tumchukulie simu. Cobra katoa bunduki rafiki yangu. Wewe uko na bunduki? Mimi sikuwa na bunduki. Cobra akawa anafukuzana naye. Cobra mimi nadhani kaisha Cobra. Mimi nikamwambia Bunju hebu tulia kwanza. Mimi nikatoka nikaenda nikapita ile station. Kwenda napita station mule, niko kwa mbali kabla sijaingia sijafika kwenye line ya petro, ya station ya train, namuona Cobra kisharukiwa anatiwa ndani ya tenga la wazee. Ndio hiyo Cobra anakwenda kubabuka Babu Sefu miaka 30.
Jela.
Yani ile bunduki kumbe alikuwa anaitumia ina vichwa karibia vitano.
Kashaua.
Tunaazimana bunduki.
Mm.
Mimi nakuazima wewe Babu Sefu na wewe mtu mwingine akija na huyu naye anamwazima ule, inakuwa inazungu.
Unajua matokeo umefanya nini?
Cobra ndio yeye anaenda miaka 30. Bunju vipi? Anaambia bwana mimi
Kwa mpaka sasa hivi yuko jela.
ametoka itakuwa.
Ametoka?
Itakuwa katoka. Manake wale 30 unatumikia mingapi? Unatumikia 25.
Ah.
Akufunga 30 25, akikufunga life ni miaka 25.
Okay.
Unaona Babu Sefu bwana, da Bunju Ndo naenda kule narudi, naambia Bunju, unaona hii? Anaambia mimi Ras Kadjole bwana Ikepu, naona sasa hivi nikikaa naweza likaja likanitokea tukio baya.
Mm.
Sasa hebu ngoja mimi nataka nifanye mpango wote hapa nihame. Uhame na kwenda wapi? Mimi naenda zangu Jozi. Naenda Jozi eh. Utaiweza Jozi Johannesburg? Anaambia mimi nitaiweza. Nikamwambia poa, fanya mpango alafu tutafahamishana. Mimi narudi zangu Rylands. Narudi Rylands, naambia eh. Yaani Babu Sefu kwa yule Mr. Lee ilikuwa kama nyumbani brother.
Yaani unaenda
Nafanya mambo yangu alafu narudi huku, yani sitaki kuonekana wa ovyo, wa ajabu.
wa ajabu
Yani nikija huku mimi naweka mikono yangu yani natulia home.
chini. Mm.
Basi Bunju kule Woodstock nini Ethroni hataki kurudi Woodstock kwa sababu kule kakorofishana na Kasimu Mwajeke, wamepigana visu.
Mm. Visu.
Nikamwambia Bunju, sasa hizo siku zimekwenda. Akaja akanifuata midukani, vipi bwana Ras Kadjole, mi bwana nataka nite Jozi, na hivi ninavyokuambia jana nimevunja duka la Waangola la simu, nishauza simu kibao na kama 25,000. Mimi nenda zangu Jozi, nikienda Jozi nitakwenda zangu kuchukua biashara, mikanda, viatu, Bronx hivi nitarudi navyo.
Mm.
Nikamwambia Bunju, babu kubwa, yani vile namwambia vile, yani naona huu mwacha ende, akienda huko na mimi nitapumzika.
Mm. Tapumzika.
Kweli akaenda zake Jozi, Babu Sefu yule mjomba. Mimi nikakaa huku miezi mitatu, Babu Sefu, raha mustarehe,
Hamna cha Bunju wala cha Ngulego.
hakuna Bunju wala sendi kwa Ngulego. Miezi mitatu nimetulia mpaka yule Ngulego sasa ananitafuta, lakini yeye hajui kama mimi niko Rylands, lakini hajui atanipata vipi.
Mm. Hajui. Mm.
Da, siku hiyo sijui Kunjani kenda Gugu letu huko kwa mwanamke wake, ndo nakutana na Ngulego.
Mm. Mm.
Ambia wena ndiye kuyaza wena ma. Bonile wena ukabuya ngapa mani untatile mani uambe na mina Esroni nimbonile urasta na ubunju. Anamwambia Kunjani, mimi nakujua wewe. Wewe si ulikuja ukanichukua hapo ukanipeleka Esroni. Sasa namfuna kumbonila urasma. Ndiye amfuna ukolani. Maana mimi nina jina Kolani na Rasta.
Mm.
Kolani jina la Kikosa. Sasa Kunjani anasuasua, huyu nitampeleka vipi Rylands? Unaambua siku hiyo Kunjani aliyekuwa chini ya ulinzi na Ngulego. Andifuni ngapa uambe man, tuyamba songe man, nimbonile urasta. Kunjani kila akitaka kumwacha Ngulego achiki.
Mm.
Wena andifuni unitry mina namfuna urasi ngapa. Ndiye haza ubunju yuko na Johannesburg. Urasi yuko na ngapa man. Kunjani kila anavomtoa unabwa ilibidi Kunjani arudi pale nyumbani ilipokuwa tunakaa. Alivyorudi pale nyumbani sasa akakita pale, hataki kutoka. Ngulego anamlazimisha atoke aje naye kwangu. Yule dada yule ndutu akasikia zile conversation Ngulego anavomlazimisha yule.
Yule.
Akamuita Ngulego, iza ngapa. Indoni wamfuna urasta lo mtu ayazi urasta ashale ngapi mani umfosile wena. Anaambia wewe unamlazimisha huyu mtu na yeye ajui rasta anakaa wapi. Unaambua Kunjani ikabidi yani afanye juu chini anipigie simu mimi. Kapiga simu kwa Mr. Lee, maana yake namba zangu mimi ni za tajiri yangu. Piga simu bwana, I want to talk with Abdul. Mr. Lee ananipa simu. Bahati nzuri niko pale pale Guestville.
Mm.
Mr. Lee ananipa simu, someone want to talk to you. Anapokea simu Kunjani. Vipi Kunjani? Anambia bwana Ngulego kaninata, hataki kuniachia. Yaani mimi ninavyokataa sijui wewe uko wapi, ujamaa anataka hata kunikaba. Naambia Ngulego akukabea, anambia sikaniona nina simu. Aniona nimevaa silver, si unajua Kunjani naye ajitoa akavaa mi silver silver shingoni.
Mm.
Kumbe ule mjomba anamtamaa.
Anamtamani.
Mpaka akarudi pale home yani.
Mjomba anamtamani yani. Kishaita mpaka washikaji zake wawili wamekuja.
Wawili.
Nikamwambia sasa inakuwaje? Naambia weka hapo hapo home usitoke. Mimi naja hapo usitoke. Kweli yule Kunjani karudi ndani ka casting room kama hapa, hata kule nyuma kwenye banda kukaa anaogopa. Sasa wale wakimcheka wanamuona kama bitozi fulani brazameni, kavaa micheni cheni nini na yuko na mwanamke wale.
Kabibling yani.
Wana tamani.
Amtamani.
South Africa 200 tu, 40 tu ukizishika zile 10 10 mbili watu wanazitamani. Babu Sefu. Da.
Kwa hiyo karuka sasa.
Mimi nikatoka kule sasa nikarudi Guguletu, naambiwa chuchu mpaka Guguletu. Nafika pale namkuta Kunjani yuko sitting room kama kuniona. Bwana kama kaona malaika. Ha, babu kubwa Ras Kadjole umekuja. Yaani mimi nilikuwa naogopa hata kwenda station ujamaa alivyonata. Sijua majitu hayana akili. Naweza kawa kitu kidogo tu mkaumizana hapa akakuumiza, alafu baadaye tayari ushaumia. Ndo naingia vipi hapo? Yupi Ungulego? Yuko na pa beki man. Yuko nje nyuma. Mimi nikatoka nikaenda kule ndani. Ya, hey. Ah, ubra wangu uyabuya man. Ngoko mani ni grand. Ubra umebu ukabuya ngapa man. Ubani akufonila. Nikamwambia lo ukunjani anifonile man. Indoni we na umdisturb lo brother. Naambia kwa nini unamsumbua? Mimi nafuna kukubona wena man. Andikuboni man. Zozini zo days yambile aubonekani ngapa man. Andiazi ubra wangu ushala ngapi man. Anambia mimi sijui uko wapi, hauonekani. Muhammad andimboni ngapa. Yaani asipotuona sisi ujue tayari anakuwa sikishawazoea wale ndugu zake. Sasa akikaa nao wale anaona mbona hawa sio watu wanaonipatiliza mimi, kwa sababu si tukikaa naye kwa vile mtu yani yeye yuko lonely, mkono mmoja ule mbovu, au sio?
Ah, sio. Kwa tukwambieni mnafanya.
Sasa sisi tunampatili, wengine hawampatilizi. Sasa wasipompatiliza yeye ndo anakuwa kama ana crack head. Ndo naingia pala. Ha, i grand man ukabuyo brother. Nayo imali mina. But ndiafuna kukubone. Anambia mimi hela nayo, lakini mimi nilikuwa nataka nikuone tu. Nikaingia ndani nikakaa. La utini Ngulego, ndoni wafuna kumrobu lo brother zangu. Ambia ndo ani mfune kumrobu man. Ni serious nateta naye nyani yani andifune kumrobu man. Ambia sasa mpaka mtu anakuogopa Ngulego, anajua unataka kumkaba. Umbize ngapa man. Isa wena, isa man. Igama lako kunjani isa ngapa man, akamuita ndani. Indoni wena umkelela urasta mimi nafuna kukurobu. Anambia kwa nini sasa unamwambia rasta mimi nataka kukukabe? Basi unaambia kunjani katulia kimya. Kaongea kaongea Ngulego kaongea mpaka kanyamaza kimya. Naambia kunjani, amba man, amba uteti taxi uambile Cape Town. Maana kesi anakaa Woodstock Cape Town, naambia wewe nenda chukua taxi nenda zako. Kaja na mtoto wa kikaladi kule ujue, kule Guguletu. Na wakosa madada Babu Sefu au sio eh? Wanaume ukichukua mtoto wa kikaladi wa kike ukiingia naye kule kwao tayari wameweka kama jealous. Yani kama wewe wajivuna wewe umekuja na mtoto wa kikaladi huku.
Uswazi.
Umekuja naye huku wewe unakuja kutuonyesha umekuja na kaladi. Ndio hicho kilikuwa tofauti yake yeye na wale wakina Ngulego. Kaa pale chini anaambia Ras Kadjole ngomso au next weekend uzabuya ngapa zikona zindo nafuna kubonisa wena uza watu bula banyinzi man zo zindo uzienza man au ambile kreki. Anaambia wewe utawapiga risasi wengi tu, lakini hivyo vitu ukivifanya we huchanganyikiwi kama watu wanavyosema. Yani kwamba yani mfano ule wabongo wanavyokuambia damu kwamba sijui yazingua damu sijui nini, iko hivi.
Damu ya mtu eh.
Anaambia hivyo vitu mimi nitakuja kuonyesha. Yani hivyo ukivifanya wala damu haikuzingui. Yani wewe ukiwaua unawaua kweli.
Ah, muona Ngulego, ujue wakosa wachawi vile vile Babu Sefu.
Mm.
Sasa nikamwangalia, nikamwambia nyani nyani, mimi naanza kuja kukelela mani, nikubonise uyawenza kanjani mani. Nikamwambia nyani grand. Sasa kumbe mule ndani akatumwa mtoto akaenda akachukua nyama ya kukaanga ile, wakawa wanakula ile nyama.
Mm.
Ah, mimi kila nikiangalia ile nyama nasema hii ni ile hii, lakini sitaki. Yule Ngulego ananiambia tata, hii nyama mani uje mani. Naambia andifuni kuja. Ndoni ufuni kuja mani nyama ija. Yaani ananilazimisha ni ile ile nyama.
Mm.
Mimi namtolea
Nje.
mpaka nikamuona sasa kama vile hariziki.
Kasirika.
Mimi nikatoka nikaenda zangu nikakaa nje. Nguruwe namjua, nyama ya farasi naijua. Lakini kila nikicheki ile nyama naona sijui Babu Sefu.
Hujui kwa nyama ya mtu vipi? Mhm.
Umeshaona bwana. Mimi nikatoka zangu nje nikaenda zangu nikakaa nje. Wakala mtu mbili mpaka wakamaliza. Nikarudi ndani. Ngulego mimi naambile Rylands. Anambia ukabuya ngapa unibonile mimi na uambile. Nikamwambia ya nikubonile niambile man. U grand u brother. Next weekend ukabuya ngapa nza kubonisa man. Nza kubonisa zozindo man. Watu bule na upambe nangi. Anaambia unawaua na wala uchanganyikiwi.
Changanyikiwe.
La. Naomba nikenda nikakabela taxi yangu Babu Sefu, nikenda zangu Rylands. Nikasema huku mimi kwanza hii hapa wacha ipi mpaka akirudi Bunju ndo mimi nitarudi, nitakwenda Guguletu. Basi unaomba Babu Sefu huku nikawa nimekaza na kazi tu. Namfikiria yeye huyu anataka kunionyesha nini? Kitu gani Ngulego? Sefu likwenda miezi miwili. Unakwenda mwezi wa tatu ndo Bunju anarudi.
Tuishie hapa Bunju anarudi mwezi wa tatu na hujui Ngulego atakupa nini.
He.
Ndugu zangu wadau wa kipindi cha Maisha Ughaibuni, tunarudi tena kwenu nyinyi kwa wadau ambao mmeweza kutusapoti kinamna moja ama nyingine kwa ajili ya safari yetu ya kwenda South Africa Tours, pamoja tukiwa mimi Ras Kadjole na kuna wadau watatu wamejitokeza kutusindikiza na wao pia, yani wanataka tujumuike nao pamoja. Bila kumsahau
Babu Sefu, Babu Chidi.
Bab Chidi wa Dubai pia, na pia nani huyu Hashish wa Uingereza pia naye anatusupport, na tukumbuke kwamba Hashishi ameweza kutusupport kutuchangia shilingi 300,000 kwa ajili ya safari na shilingi 400,000 kwa ajili ya kuweza kununua kifaa, aidha ni simu ama aidha ni kamera. Na pia kama wadau una kamera au kama una simu nzuri, tunakukaribisha pia tuletee, tunakubali kupokea. Na ambao walikuwa wanataka kuchangia basi mweze kutuchangia.
Mlango uko wazi.
Mlango uko wazi, mtuchangie, kwa sababu kama hivyo ashaanza nani Hashish, basi na wengine nadhani mtakuja mdogo mdogo, imadi support iwepo. Anasema Ras Kadjole.
Sawa sawa Babu Sefu. Na ninachowaambia wadau yani, Mungu akijalia tukiweka mguu South Africa, mtaona vitu vingi sana. Mtaona vipi ndugu zenu wanavyoishi, mazingira gani yalokuwepo kule, ukweli uliojificha wa maisha yale. Wataona Babu Sefu.
Utatutembeza sehemu zote hizo.
Tutatembea kote, tutakwenda kwa mapana na marefu na tutakutana na wengi tu. Mimi ninaamini hata watu wengine wadau watawaona ndugu zao. Wapanda meli wako watu aina nyingi South Africa, wengine hata kurudi huko hawataki Babu Sefu. Yaani maisha washaamulia kule, ndo maisha yao kule.
Na unawashauri wadau, maana kuna wadau wengi ambao wanatumia message wanasema bwana Babu Seif bwana, safari hiyo usiende tena bwana, mimi nakusihi bwana Babu Seif bwana, huyo Ras Kadjole anakukimbia bwana Babu Seif bwana.
Yaani message ni nyingi kusema kweli kuhusiana na safari.
Hawa Babu Sefu bwana watakutisha tu, lakini sisi tunataka tu explore kitu chengine na tuwaonyeshe ile live ilivyo South Africa, au sio Babu Sefu?
Ah. Mm. Mm. Mm.
Na Mungu akitujalia tutakwenda kuwatembelea mpaka ndugu zetu waliokuwepo majela.
Mm. Umeona mambo haya?
Manake na uwezo wa kwenda kule mpaka majela.
Ah.
Na wakatazi, kama una ndugu yako yupo pale kaitwa sehemu ile ya kukutana na wageni, nakutana naye unamrekodi, kama utarushia ndugu zake nini, au sio bwana?
Mm. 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 Mm.
Tutakwenda kuwatembelea wengi tu kwa mapana na marefu ile Cape Town.
Basi kikubwa ni kuchangia, imadi kuchangia, tupate support zenu nyinyi. Kama wana 10,000, 5,000, 2,000, elfu ngapi, tuchangie safari ili tuwe nayo. Namba za kuchangia ni zile zile zinapita kwenye skrini yetu hapo chini, zipo kwenye skrini chini, ambayo ni Tigo 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo. Namba yetu ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Hizo ni namba za kuweza kutuchangia. Wewe ulichokuwa nacho kitu njoo tuchangie. Mwenzetu huyo mmoja ameshaanza kutuchangia tayari, kwa hiyo na wewe tunakukaribisha pia ili uweze kutuchangia. Na chengine pia msisahau pia kushare video zetu pia, kuchoose na kucomment pia. Wale ambao kuchoose kuchagua video ziko nyingi sana kwenye YouTube yangu ambao watu wengi leo wahoji. Kwa hiyo ingia kwenye playlist pale, watu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Ingia sehemu palipoandikwa playlist. Playlist pale utapata kuona majina ya watu wote nilioweza kwa rekodi, na ukiingia kwa mtu mmoja ndio utaona picha zake yeye peke yake zote, utaziona episode zake zote kwa wakati mmoja. Tofauti na ukiingia kwenye video pale, ingia kwenye playlist utapata kuona Ras Kadjole, Steven Seagal, utapata nani Chanjadi marehemu Chanjadi, utapata kumuona Tyrese, utapata kuona watu wengi wakina Kingo na story nzuri, Dr.
Chanjadi marehemu. Wako wengi.
YC pia yupo ana story nzuri pia, Sister yetu Kalei yupo pia. Kwa watu wengi wako tumewafanya mahojiano pia utapata kuwaona na kuwasikiliza pia. Mimi kwa leo tuishie hapa Ras Kadjole.
Na Babu Sefu unachoambia wengine, hao wengine, Babu Sefu unajitahidi sana, au sio eh?
Mm.
Yaani wajue pia we Babu Sefu una wao wanavyochangia, au sio? Hao watu wote we unawahoji nini, au sio eh?
Mm. Mm.
Unajitolea kuwasaidia si kwa kidogo, au sio bwana, au kikubwa, au sio bwana?
Kuwasaidia. Mm. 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 Mm.
Sasa hata hao wanaoangalia pia tunawaomba nao wawe support ya kukupa wewe nguvu, au sio bwana?
Nguvu. Mm.
Achana na hii safari tu, vile vile unavyojitolea ni kuwapata watu tofauti katika mazingira tofauti.
Mm.
Mi najua hivyo yani kwamba Babu Sefu unajitolea, umeshanielewa bwana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunawaomba pia wadau wetu wanaoangalia hii maisha ya ughaibuni, hicho hicho kidogo chao walichokuwa nacho, au sio bwana, wachangie vile vile, yani Babu Sefu, ili uweze na wewe kuwapata watu wengi tofauti, na unapowaita ili kuwahoji mpaka mtu arizike kutoa alichokuwa nacho katika moyo, au sio bwana?
Mm. Mm. Wengi zaidi maya kwake. Mm.
Kama juzi nimekwambia yupo yule anaitwa Chichi Mawe, kakaa sana Durban, au sio?
Mm. Mm.
Na hapa yenyewe alikuwa kibaka kinoma noma, au sio bwana?
Mm. Mm.
Nadhani siku yote atakuja
Simona kama leo tumefanya rekodi, nime dakika ngapi nimetoka nimeenda kulala pale.
sababu umechoka.
Waambie wadau kwa sababu nachoka na
Na wewe una shughuli nyingine unazifanya, na hii kuja kama hivi pia na wewe unakuwa umechoka yani.
nimechoka kusema kweli.
Ushaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Sasa tunawaomba wadau nao, yani hao wanaotuangalia ndo ndugu zetu na ndio familia yani.
Mm.
Sasa tunaomba nao wasichoke, yani nao watoe msaada hata wa kidogodogo wanachotoa, huyu katoa 5,000, huyu bei gani, yani wakichangia kwa wingi nao wewe Babu Sefu nao unawapata kwa sababu wengi maisha yetu si ya kibaharia hapa Bongo, tumerudi vile vile maisha ni magumu, sio watu hawajui yani desperate, watu wamechanganyikiwa.
Mm. Kwa wingi magumu.
Ndio maana wengine waona kama kina Steven Seagal kaamua huyo kaondoka tena karudi kule kule, anategemea labda kuna kitu atakifanya na yeye awe na maisha bora, sio au sio bwana?
Mm. Kule kule mazuri. Mm.
Lakini yote ni mipango yako wewe mwenyewe kwenye akili. Unaona Babu Sefu? Sasa hicho ndo tunachowaomba wadau ndugu zetu
Michango jamani.
yani waweze sadaka, yani watu waweze
Sadaka, sadaka. Mm.
Kuja kwa wingi zaidi.
Na Babu Seif kuwaunga mkono wale watu hata kwa kidogo bwana, poa bwana, umetoa story hii nini, hichi hapa shika kidogo, nenda katabaruku unapokwenda.
Kaanze.
Ndio hicho yani.
Maana bwana, inachosha kazi. Mimi leo nimekaa hapa dakika 5, dakika ngapi sasa nimekaa zile, nimeenda kulala pale, nimelala moja kwa moja, nikishtuka hivi namuitikilia tu basi. Inachosha kusema kweli hizi kazi.
Babu Seif nachoka bwana.
Haya, kwa leo tunaishi hapa. Au unasema Ras Kadjole?
Mwisho wa hili ndo mwanzo wa kipindi chengine si.
Yeah.